Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka shirika la elimu Kibaha ambapo ipo pia shule ya Kibaha Sekondari. Na unafahamu serikali imeanza majaribio ya mfumo wa ufundishaji live ambao unamwezesha mwalimu mmoja kufundisha wanafunzi wa nchi nzima kwa wakati mmoja. Tayari mfumo huu umeanza kufanyiwa majaribio kwa baadhi ya shule za mikoa ya Pwani na Dodoma, ikiwemo shule hii ya Kibaha Sekondari, ukimwezesha mwalimu mahiri kutoka kituo kimoja kufundisha wanafunzi wengi kwa wakati mmoja wakiwa mikoa tofauti. Mmoja wa walimu ambao wamepata mafunzo vizuri kabisa na sasa anaweza kufundisha wanafunzi kwa wakati mmoja ni Mwalimu Mohamed Amir Mnangwa. Yeye ni mwalimu wa Kibaha Sekondari, na tukiwa hapa tumeshuhudia akifundisha wanafunzi wa madarasa mawili, yani akiwa hapa Kibaha anafundisha wanafunzi wa Kibaha, huku pia wanafunzi wa kule Dodoma Sekondari wakimfuatilia live na wana nafasi pia nzuri ya kumuuliza maswali. Na haya ni miongoni mwa mambo ambayo tumehitaji kuyafahamu kutoka kwake, namna ambavyo anaweza kufundisha, lakini ni kwa jinsi gani ambavyo mwanafunzi ambaye yuko Dodoma Sekondari ana uwezo wa kumuuliza swali yeye akiwa hapa Kibaha. Na hapa anatueleza vizuri kabisa namna ambavyo vifaa maalum vya sauti vinavyotumika kuwafanya wanafunzi ambao wako Kibaha kumuuliza maswali na wale ambao wapo Dodoma wanamuuliza maswali, na wote wakiwa wanasikilizana vizuri kabisa, na namna nyingine ambavyo mfumo huu unawezesha wanafunzi kuelewa na kufanikiwa katika masomo yao.
Uwezo wake wa kufundisha kwa tofauti na mwingine, kwa hivyo wanafunzi watakuwa wanaenjoy zaidi kile ambacho kinatoka sehemu moja.
Hiyo maana kumbuka hata sisi wakati tunasoma, wakati mwingine kuna mwalimu anaonekana ni fundi labda wa biology au wa hisabati, wakati mwingine wilaya nzima hata mkoa. Hii ndio maana yake ni kwamba sasa huyu tunamwona ni fundi, na lazima tukubali kuna watu wanakuwa wanazidi karama Mungu kawapa. Maana yake huyu ni mfundi kabisa, mwalimu maridadi, anajua kufundisha, aina ya ufundishaji wake na nini, ndio tunamfanya sasa wakati kupitia mfumo awe anakaa pale anafundisha nchi nzima.
Ya, ni kweli kabisa, kwa sababu kama ulivyosema karama zinatofautiana. Mimi naamini hata baadhi ya shule ambapo kuna walimu wawili watatu, inawezekana kuna baadhi ya concept hata subtopic tu mwalimu mmoja akafundisha vizuri zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo kwa staili hiyo hiyo ikatumika pia kama nchi, mtaalamu mmoja akafundisha walimu wengine. Kwa hiyo ni nzuri.
Lakini kama ulivyosema hapo, maana yake haina maana kwamba kule yule wa Dodoma atabaki pale darasani atakuwa anaendelea kufuatilia, wakati mwingine anachukua madini kidogo.
Exactly. Uko vizuri. Exactly. Kwa sababu sio kwamba hii sasa mwalimu basi pale aondoke. Mwalimu anatakiwa awepo kwa sababu tuna share experience. Ni vitu vizuri tu. Kwa sababu wakati mwingine mnaenda kwenye seminar. Sasa kwenye seminar pia mna share experience. Lakini inawezekana msifike huko mkatumia mfumo pia mkashare.
Miongoni mwa maswali niliona pale baada ya kuweka ile habari siku kadhaa zilizopita ilikuwa ni wanafunzi wala wakorofi wapiga kelele. Mnaweka huu mfumo, watu wakawa wanahoji sasa, walihisi wanaachiwa wenyewe darasani, watu wanafuatilia. Itakuwaje kwa darasani zile vurugu?
Hapana. Utaratibu wa ukorofi na nini, nafikiri hayo ni mambo ambayo yanashughulikiwa na shule. Kwa hiyo mwalimu wa discipline anatakiwa awepo kama kawaida, na mwalimu pia wa somo anatakiwa awepo. Kwa hiyo haiondoi.
Hiyo sasa kama mwalimu anakuwepo sawa, watu walihisi pengine watu wakuwepo mwalimu. Wanafunzi tu wanakuwa ndani za darasani wanakula madini kutoka Dodoma au Kibaha, mwalimu anafundisha pale, hamna mtu wa kuwasimamia. Kumbe unakuwa na mwalimu ndani.
Mwalimu lazima awepo kwa sababu mwalimu kwanza wa kule ndo ambao anajua vizuri wale wanafunzi na ndio ambao anajua kabisa sasa leo kuna somo gani, ikiwezekana anawalead. Leo kuna chemistry, leo kuna biology, leo kuna physics. Kwa hiyo twendeni tukasikilize. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho mwalimu hatahusika au hata kuwepo kabisa katika maisha yake.
Kuhusu kuuliza maswali, wanafundisha kutoka Kibaha, kwa mtu anataka kuelewa sasa, kwa mtu ambaye yuko Dodoma, wanafunzi wako Dodoma, wengine wako Mtwara, wengine wako Singida, wanataka kuuliza maswali kuhusu kile wanachokifundisha pale, utaratibu unakuwaje?
Mwanafunzi anasimama kwa sababu kwa sehemu ambayo mfumo utakuwepo, mwanafunzi atasimama, kamera itamuonyesha kama ambavyo umeona pale, kamera inamuonyesha, anauliza swali au anajibu swali. Kwa hiyo na wewe unamsikia, mnasikilizana live, kwa sababu ni mfumo wa kufundisha live, sio kwamba inakuwa recorded alafu watu wana, hii ni moja kwa moja mnadili na watu ambao wako sehemu mbalimbali. Sio kwamba watoto wa upande wa pili watakuwa wanaangalia kama video tu, wao hawaoni lolote au hawashiriki kwa namna yoyote ile, wanashiriki vizuri tu na mwalimu ambaye yuko sehemu moja. Kwa hiyo wanamuuliza na wanajibu maswali kama kawaida.
Na kule kunakuwa na kipaza sauti au kinasa sauti ambacho kinamsaidia kuzungumza.
Yeah, of course. Kinasa sauti. Hata mimi hapa nafundisha natumia kinasa sauti.
Nasikia na wao wakitaka wanapewa kile, anauliza swali.
Na wao pia akitaka anapewa kinasa sauti, anauliza swali. Hii tusikilizane vizuri.
Kwa mfumo mpaka sasa umefanya majaribio mara ngapi leo?
Leo nafikiri tangu asubuhi tumefanya, lakini
Ni kwa ujumla ukiacha leo, siku za nyuma mpaka leo ni kama mara ngapi Okay, mmekuwa mnaufanya kwa mara kadhaa.
nafikiri ni mara nyingi sana. Kwa sababu mara kadhaa tunafanya, kwa sababu hata katika wakati mwingine katika masomo yetu kawaida kufundisha humu tunafundisha tunatumia vizuri tu.
Na ukiangalia ukilinganisha na mfumo wa ufundishaji wa kawaida kutumia ubao wa kawaida na huu, wewe kama mwalimu mwandamizi zaidi ya miaka 20 kwenye game, unazungumzaje aina ya ufundishaji huu ukilinganisha na ule?
Huu ni mzuri kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinafikirika sana katika ufundishaji. Sasa unapovipata moja kwa moja aidha kwenye mtandao au kwa namna ambavyo wewe umeweza kutengeneza, basi ni rahisi sana kuonekana kwa wanafunzi ili ile concept ambayo unafundisha ikaeleweka vizuri zaidi.
Kwa hata kwa wakati wewe unafundisha biology, baadhi ya vitu michoro inaonekana kwenye mfumo wa kiteknolojia na kwa rahisi zaidi kuliko ile kuchora hiyo.
Kuliko kuchora, kwa sababu na pia muda unapunguza kidogo muda. Ukichora kwanza kuchora mpaka unamaliza, alafu kitu ambacho kimechorwa unafanya kinaonekana, inakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu kwa mfano mfumo hapo una scanner pia. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho umekiona kizuri unataka wanafunzi waone, una scan na kinaonekana, na pia unaweza kukielezea